Kwa hivyo my friend, ladies and gentlemen, huyu priest wa Catholic mwenye ameuliwa, huyu ameuliwa ndio iwe onyo kwa mapriest wengine na mabishop wenye wanakubali Gachagua kwenda kwa kanisa yao kuenda kufanya campaign ya kutoa President Ruto madarakani. Hii wacha hii ikuwe served like a warning, kwa sababu there is no way mtu atakuja kwa kanisa aanze kusema vile president ni mubaya, ati alimdanganya akamuingiza box, huyo mtu ni mwizi. Yani unakuja unaongea kwa kanisa vitu kama hizo, na nyinyi mapasta munasikia tu mtu kama huyo akiongelelea president vibaya. Hiyo kitu haikufurahisha President Ruto, na kama sio Ruto hakufurahishwa, ni wafanyakazi wenye wanafanyia President Ruto hawakufurahishwangwa na hilo jambo. Kwa sababu wacha nikwambie, kama kuna viongozi wanaenjoy kwa hii uongozi wa Ruto ni hawa watu wamemzingira. Wanakula vizuri, wacha nikwambie, watu wanakula, wezi wanaiba na wafanyabiashara wanatajirika. Biashara zinanoga, ladies and gentlemen, biashara zinanoga. Alafu mtu anakuja kukuambia, unaona ati mtu anasema ati huyo president mwenye anafanya mtajirike, ati wanataka kumtoa madarakani, walete president mwenye atashukisha vitu chini. Saa hii my friend, maisha ni expensive kwetu sisi maskini, watu ambao tuna struggle kutoka chini. Lakini hao viongozi wenye tuko na wao, wacha nikuambie, wameweka tax juu, wameweka vitu juu, wananyonya pesa kwetu na wao wanaiba. Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, a Catholic priest kwa jina John Maina, ladies and gentlemen, aliweza kupatikana jana akiwa ameuliwa, na reason ya yeye kuuliwa inasemekana alifanyanga one very big mistake, aka host Rigathi Gachagua kwa kanisa yake during siku ya mchango ama siku ya harambee, unaona. So Rigathi Gachagua guys amekuwa akicampaign kutoa President Ruto madarakani. Kwa hivyo kanisa kuinvite mtu kama huyo guys ni hatia kubwa sana kwa nchi, kwa sababu president alikataa mambo ya michango kwa makanisa. Hata ingawaje yeye huanga anaonekana kwa michango pamoja na wakina Kindiki vice president wakichanga, watu wengi sana tunaonanga wakichangisha, lakini Rigathi Gachagua, wacha nikuambie, ako grounded. Tangu afutwe kazi kama vice president, kiti chake kikapatiwa Kindiki. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua hafai kuonekana kwa mikutano, na ndio kwa maana hata akionekana kwa burial akihutubia watu, hiyo sehemu wanga inavamiwa na magoons, anapigwa. Kuna wakati alikuwa ameenda Mwiki akapigwa, kuna wakati alikuwa ameenda Limuru kwa mazishi akapigwa, watu wakaumia. Rigathi Gachagua anavamiwa kila wakati kwa sababu anajaribu kupoison Wakikuyu wakati wa 2027, ladies and gentlemen, wachague nani? Wachague yeye badala ya Ruto. Na Ruto yeye anataka kubadilisha katiba ya Kenya, anataka kuongoza kama vile president wa Uganda Yoweri Museveni anaongoza. So ladies and gentlemen, huyu priest ambaye ni father, ambaye ni reverend kwa jina John Ndegwa Maina, inasemekana ya kwamba ni jamaa ambaye alikuwa jamaa muungwana sana, hajawahi kuwa na maneno na mtu. Hata nyinyi mnajua mapriest wa Catholic hawananga maneno, hawapendi corruption, unaona. Na kama vile mumekuwa mkiona mapasta wengine pamoja na mapriest wakikemea uongozi wa Ruto jinsi ambavyo anatumia vibaya madaraka yake. So yeye wakati aliona Gachagua anataka kukuja kumtembelea akafurahia, na Gachagua kama kawaida aliweza kuandamana na viongozi ambao pia wanatoka katika nyumba ya mlima, na alikuja na akaongea na watu, akatoa pesa zake vizuri pale, akaandikisha na akapromise wakaazi wa Kikopey ya kwamba ladies and gentlemen, musamee kwa yale makosa yenye aliwafanyia. Unaona, yeye aliokotana na President Ruto huko hivyo wakiwa wamekosana na Uhuru Kenyatta.
Yeye hakujua sababu yenye ilifanya Uhuru Kenyatta wakosane na President Ruto. Ruto akakuja kwa nyumba yake akamulilia, akampigia magoti, akamwambia, ndugu yangu, tafadhali, vile natendewa na Uhuru na Raila Odinga, na kuomba tafadhali nisaidie kuomba kura kwa mlima, wanipatie uongozi, na mimi nakupromise my friend, sitawahi kukufanyia vile ninafanyiwa. I will be the most loyal president ama president of all time. Rigathi Gachagua akaingia box, asijue ya kwamba Ruto walikuwa wamekosananga na Uhuru kwa sababu ya kuembezzle pesa za nchi.
Kwĩra ma inyuĩ ma ya Ngai mũrĩte,
Uhuru alikuja akasema, mkiangalia ile maendeleo nimefanya kwa hii muda kidogo nimeshikana na Raila Odinga, na zile maendeleo tumefanya kwa hii miaka yote tumekuwa na Ruto, hii time yenye tuko na Raila naona mabadiliko.
ma ya Ngai mũrĩte, na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. Ĩĩ, mbere ya Ngai mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte ta kũhenia.
Lakini Wakikuyu wakasema hapana, wewe hauwezi kutuambia kitu. Makosa yenye Uhuru alifanya ni kushikana na mtu wa kitandawili, Raila Odinga, Raila Odinga, mtu mwenye hajatairi, ukaenda ukashikana na yeye. Wakikuyu my friend, watu wenye wametoka huko kwa Mau Mau forest my friend, wakakuja wakapigana madhone ihe. Hiyo ni makosa kubwa sana. Hiyo nayo waliambia Uhuru, umeturudisha nyuma sana, tutijadho ne ihe, tutigwadho ne ihe. Huyo Mjaluo hakuna kitu anaweza tufanyia sisi kama Wakikuyu, tumekataa. Kwa hivyo huyu mwenye alikuja akiwa amevalia ngozi ya kondoo na mke wake prophetess, mwanamke ambaye ana fast usiku na mchana mpaka maji ya kisima inageuka inakuwa chemichemi, yeye ndio sasa waliprefer.
I'm really sorry. Naomba radhi hakika.
Sasa hivi ona vile Wakikuyu wanaumizwa. Kama kuna tribe sasa hivi inaumizwa ni Wakikuyu. Biashara za Wakikuyu sasa hivi zimerudi chini. Ukiangalia tax vile huyu jamaa amewekea wafanyabiashara iko juu sana. Ruto anataka ku tax kila kitu. Imagine ladies and gentlemen. Na hataki opposition. Mtu yoyote mwenye anampiga vita sasa hivi anafinywa makende. Anafinywa makende kwa sababu sasa hivi opposition alikuanga Raila Odinga na ashamweka kwa mfuko pamoja na watu wake. Sasa Rigathi Gachagua yeye amejitolea muhanga, amejitolea yeye atatetea wananchi. Anataka ku make sure ya kwamba President Ruto amekuwa a one term president. Ndio kwa maana ameanzisha campaign Kenya mzima, kila mahali ana campaign. Na hiyo kitu inakasirisha President Ruto kwa sababu President Ruto alidhani Rigathi Gachagua ni mtu hivi hivi, akimfuta kazi ni nongwe, hakuna kitu chenye anaweza ambia watu wamsikie. Akaenda akachukua Kindiki akamweka kwa kiti. Kindiki amekalia hiyo kiti, na unajua watu wa Meru na Wakikuyu wanasemanga ni kitu kimoja, lakini wakati wa Meru walikubali kuchukua kiti ya Gachagua, hapo ndio tulijua my friend, hakuna kitu kama mlima. Hakunanga kitu kama mlima. Wameru wako kivyao na Wakikuyu wako kivyao. Kama Wameru wangekuwa kitu kimoja na Wakikuyu, hawangekubali kiti ya Gachagua ichukuliwe na Mumeru. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So Kindiki atakwi kabisa, atakwi na Wakikuyu, hawamtaki kwa sababu wanasema ni traitor. Yeye ndio alikuwa anafaa kusimama katikati aambie Ruto ya kwamba kama sio Gachagua wewe haungekuwa president. Vile Gachagua alikuwa anaenda kila mahali akiambia Wakikuyu tuchague Ruto kwa sababu huyu Uhuru Kenyatta ameamua kunyang'anya Ruto kiti, anataka kupatia Mjaluo. Na sisi tunajua kabisa kabisa Wakalenjin walisimama na Uhuru wakati wa uchaguzi, na kama sio Wakale, President Uhuru angekuwa president. Unaona? Na akafanya paka mapasta wa makanisa zote za Ukikuyuni, wa mapasta wenye ni maprofet, wakakuja wakasema wametumwa na Mungu waeneze habari njema ya kwamba huyu President Ruto ni mteule, ni president wa wanyonge, ni president wa maskini. Watu wakabelieve na wakasema huyo ndo tunataka sasa. Imagine, wakampatia kiti, na wakati Uhuru alikuwa ana hand over madaraka, ladies and gentlemen, Gachagua aliattack Uhuru sana, akimwambianga vile amedhulumu wa Kikuyu.
Vile amewaumiza wafanyabiashara wa Kikuyu, wameumia sana tangu Uhuru ashikane na huyo Mjaluo. Na akasema huyu president mwenye amechaguliwa ni president mwenye atakuwa anasikia wananchi. Hata wahi kubali watoto wa watu wakuwe kidnapped, hata wahi kubali watoto wa watu wauliwe. Huyu president ni president mwenye amelelewa kwa shida, ametoka kwa umaskini, anajua shida ni nini. Lakini wewe president juu ulizaliwa kwa utajiri, ndio maana umeumiza Wakenya, haujui chochote. Gachagua asijue ya kwamba kiboko chake ama moto wake ulikuwa jikoni ama kuni yake ilikuwa motoni. Gachagua vile alipigwa teke akitolewa kwa hiyo serikali, hata yeye hadi wa leo hajawahi amini. Aliongeleshwa na Oga Obinna kwa interview, akasema vile huyo jamaa alikuwa analia, alikuwa anakuja kwake anapiga magoti analia. Yani my friend, you can imagine huyo jamaa ile kulia alikuwa analia hadi akamsikilia huruma. Saa hii ndio ana confess, anasema ya kwamba Uhuru hajawahi mkosea. Zile vitu zote zenye alikuwa anaongea vibaya kwa Uhuru ni vitu zenye alikuwa anaambiwa na Ruto, sema hivi, sema hivi ndio tushinde kura. Haja yetu ni tushinde kwanza kura. Tukishashinda hii kiti kwanza, tutajulia hiyo mambo mengine mbele. Wakamanipulate wananchi, wakamanipulate wananchi, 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 wananchi wakapatia hawa watu kura. Sasa ona. Sasa ni nani atatoa? Ni nani atatoa Ruto kwa kiti? Ruto saa hii wameshikana na Samia Suluhu, president wa Tanzania. Wanataka kubadilisha katiba yenye inafanya president wa run sijui miaka kidogo. Wanataka kuongeza ma president wao wana run miaka mingi, na wanakuwa motivated na president wa Uganda Yoweri Museveni. Anawaambia kuweni wajanja. Na unajua, wacha nikwambie, mapresident wa kitambo hawa wazee wazee, wakati walikuwa wanaingia kwa State House, walikuwa wana renovate tu kupaka rangi nini kidogo kidogo tu wanapaka rangi kila mwaka. Lakini Ruto wakati aliingia, kwa sababu yeye ni kijana, yeye akona taste for a good things, for good things. Alibadilisha State House, alitoa roof, akatoa kila kitu, akaweka tile mpya zikatoka ng'ambo. My friend, ukiingia saa hii State House, wacha nikuambie, ni kama heaven. Alafu my friend, hizo nguvu zote ako nazo, anaamuru tu jeshi, endeni mkafinye fulani, wanaenda. Endeni watu wa Subaru, endeni mkakidnap fulani, wanaenda. Endeni mkaue fulani, wanaenda. Alafu mtu anakuambia tutoke pale. Ukitaka kugrab tu shamba yoyote una grab. Wewe ni president my friend. Wewe ni president for God's sake. Nani atakuambia kitu? Nani atakuambia kitu? Kwa hivyo my friend, ladies and gentlemen, huyu priest wa Catholic mwenye ameuliwa, huyu ameuliwa ndio iwe onyo kwa mapriest wengine na mabishop wenye wanakubali Gachagua kwenda kwa kanisa yao kuenda kufanya campaign ya kutoa President Ruto madarakani. Hiwacha hii ikuwe served like a warning, kwa sababu there is no way mtu atakuja kwa kanisa aanze kusema vile president ni mubaya, ati alimdanganya akamuingiza box, huyo mtu ni mwizi. Yani unakuja unaongea kwa kanisa vitu kama hizo, na nyinyi mapasta munasikia tu mtu kama huyo akiongelelea president vibaya. Hiyo kitu haikufurahisha President Ruto, na kama sio Ruto hakufurahishwa, ni wafanyakazi wenye wanafanyia President Ruto hawakufurahishwa na hilo jambo. Kwa sababu wacha nikwambie, kama kuna viongozi wanaenjoy kwa hii uongozi wa Ruto ni hawa watu wamemzingira. Wanakula vizuri, wacha nikwambie, watu wanakula, wezi wanaiba, na wafanyabiashara wanatajirika. Biashara zinanoga, ladies and gentlemen, biashara zinanoga. Alafu mtu anakuja kukuambia, unaona ati mtu anasema ati huyo president mwenye anafanya mtajirike, ati wanataka kumtoa madarakani, walete president mwenye atashukisha vitu chini. Saa hii my friend, maisha ni expensive kwetu sisi maskini, watu ambao tuna struggle kutoka chini. Lakini hao viongozi wenye tuko na wao, wacha nikuambie, wameweka tax juu, wameweka vitu juu, wananyonya pesa kwetu na wao wanaiba. Just imagine guys, just imagine. Kenya ni mahali ambapo my friend mtu anazindua mradi ya 1 billion 500 million, na hiyo mradi ikishatoka namna hii haitawahi fanywa. Ukienda pale unaona tu ile sign board ya kuonyesha ya kwamba hii mradi ilizinduliwa na president, lakini hakuna siku utaona hiyo mradi imeendelea. Pesa zinakuliwa na hakuna mtu wa kuuliza. Hiyo ndio nchi ambayo sisi tuko. Alafu una expect mtu mwenye anafanya kazi ya mikono yake Analipwa shilingi 100, 200, 300, 400 kwa siku, ati siku moja akuje kutajirika. Wakati watu wananunua asset Kenya, my friend, na pesa za wizi. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Kwa hivyo my friend, mkae mkijua ya kwamba mtu yoyote mwenye anapinga uongozi wa Ruto ataona cha mtema kuni. President Ruto amehapa ya kwamba atamaliza kila mtu hii Kenya. Kama hutaki kukaa Kenya, hama Kenya uende uishi kama ni Uganda ama Tanzania, hama. Na unaona hata Suluhu Hassan hataki hata Mkenya akienda huko. Hataki kuona Mkenya huko hata kidogo. Boniface Mwangi alikuwa ameenda huko. Mumeona vile amefanywa. Mumeona Martha Karua alikuwa ameenda huko Tanzania, sijui anaenda kufanya nini. Mumeona vile amedipotiwa. Na uliona wakati Besigye kutoka Uganda alikuja Kenya, ati asijui anakuja kuhudhuria mkutano gani. Muliona alidipotiwa na akaenda na akahukumiwa na treason. Kwa sababu hizi nchi tatu, wacha nikwambie, zimeshikana in a way that you cannot even imagine. Imagine, ladies and gentlemen. Kwa hivyo sasa hivi Rigathi Gachagua vile anaendelea kupinga uongozi wa Ruto, anajiweka kwa shida. Huyu Rigathi Gachagua asipochungwa, my friend, atafinywa, balls zitapasuliwa kama vile Raila Odinga alifanyiwa na Moi. Uongozi ni kitu inakujanga kwa kupigana, umwagikaji wa damu, watu watakufa kwa sababu ya uongozi. Raila Odinga, hii katiba mnaona sasa hivi ikitumika Kenya, hii yenye sasa hivi inakuwa abused, ni Raila Odinga alipigania. Na kama Gachagua ameamua sasa hivi atakuwa opposition leader, lazima akuje na manifesto yake, aanze kuandamana, atafute wafuasi wake wenye watakuwa wanaandamana kwa niaba yake. Hii katiba ibadilishwe vile anataka. Lakini hii katiba yenye iko saa hii ni katiba ililetwa na wakina Raila Odinga na wakina Orengo baada ya kupigana vita kwa muda mrefu. Raila sasa hivi ametulia, ni mzee, amezeeka. Raila hata sasa hivi ukimpatia pesa, hata ukimpatia nyama hawezi kula, meno zake ziliisha nguvu. Raila saa hii my friend ni mgonjwa, ako na magonjwa, daktari hata wamemwambia kuna vitu hafai kukula. Huyo ni mtu ambaye hana interest ya uongozi. My friend, kiongozi mwenye halali na wasichana wadogo wadogo, huyo sio kiongozi my friend. Huyo haujui utamu wa uongozi. Uongozi ni kulala na wanawake, ukiwapeanga mimba unasikianga tu, oh fulani amezalisha fulani, oh fulani amezalisha fulani, oh wasichana kama 10 walikuja sijui kwa hoteli yenye kiongozi alikuwa, wamelala na yeye, wamemassage wakiwa group. Hivyo ndivyo viongozi wa Kenya wanaishi. Lakini wewe unaniambia kwamba wewe ati uko na ugonjwa ya sukari, uko na ugonjwa sijui zinakaa aje, kitu yako ilifinywa, ilibondwa, haiamkangi. Utajuaje starehe? Utajuaje starehe za uongozi? Utamu wa pesa ni kutumia. Lakini kama wewe huwezi ukatumia pesa, you cannot be a good leader. Hauna taste for good things. Kama saa hii Raila ndiye angekuwa president State House, hii labda ingekuwa tu vile vile. Lakini saa hii my friend, ukienda State House kila kitu ni gold. Kila kitu ni gold. Ruto ametengeneza hiyo place na hiyo place hawachi saa hii. Hiyo place hawachii mtu yoyote saa hii. Na msipochunga my friend, Ruto atafanya mtoto wake akue amiri mkuu wa majeshi, atafanya mtoto wake akue president. Na mtajua hamjui. Hii kiti Ruto ameishi kuitamani, na Ruto hayuko ready tena kupitia zile shida zenye alipitia wakati alikuwa anatesekanga na Raila Odinga, wakati Kibaki walikuwa wanakwama na uongozi. Sasa hivi ako na nguvu zote. Saa hizi my friend, President Ruto akitaka kwenda ng'ambo, ladies and gentlemen, anapiga tu simu anasema pesa ziwekwe kwa account, tunaenda mahali fulani. Yani Ruto anaenjoy. Ruto anaenjoy. So tafadhali wale watu wa Mungu, muache kupeleka siasa kwa makanisa. Siasa hazitakikani kwa makanisa. Na unajua hakuna mahali penye kura zinapatikana kiurahisi kama kwa kanisa. Ruto ndio atakuwa kiongozi wa kwanza na wa mwisho kuzoa kura kwa kanisa. Hataki mtu mwingine atumie hiyo trick kama yenye alitumia. Hawezi kukubali.
Kwa hivyo kila mahali Gachagua atakuwa anaenda atakuwa anavurugwa. Na Kindiki pia alikuwa ameapa akasema ya kwamba Rigathi akichunga atawekwa ndani. Kwa hivyo ladies and gentlemen, huyu kiongozi ambaye ameweza kuuliwa kwa sababu tu alihost Rigathi Gachagua, my friend, tunaomba roho yake Mungu ailaze mahali pema peponi, kwa familia yake, kwa wanakanisa wa hiyo kanisa wote tunawaweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Hiyo spirit yenye na ambayo imeuliwa hiyo haitawahi rest, haitawahi rest in peace, my friend. Hii serikali iko na umwagikaji mwingi wa damu. Pia wakati Charles Ong'ondo alikufa, watu walisema pia alitukananga president juzi juzi, lakini sasa hivi inasemekana mara huo sijui hiyo kesi inaendaenda tu namna hata ieleweki. But mimi chenye naweza nikawaambia nyinyi watu mumeokoka, wacheni President Ruto arule polepole. Ruto anataka kutumaliza, anataka ku make sure maskini wamekufa wote, wamebaki watu wenye wako na pesa. Mtu ataamka tu aje asubuhi, my friend, aamue tu kutax kila kitu, anaambia watu wa kwamba hata content creator wenye wanatengenezanga 10,000 20,000 anataka kuwa tax. Huyu ni mtu kweli? Huyu ni mtu kweli? Oga Obinna wakati alienda kwa Rigathi Gachagua, akaenda akamfanyia interview. Rigathi aliongea vitu. Sasa hiyo Oga Obinna, my friend, nasemekana my friend, hata maisha yake iko hatarini, anaogopa. Hata akisikia mlango inagonga gongo hivi anashtuka. Huyu jamaa ako traumatized. Ako traumatized kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya yale maneno ambayo alizungumza. There is no way interview ya Rigathi Gachagua isaa inaelekea milioni 2 huko kwa YouTube, inaelekea milioni 2, ladies and gentlemen. Unadhani ni watu wangapi wameona? Unadhani watu wangapi wameshare? Hadi wakina Oscar Sudi wanaambia Rigathi Gachagua, wewe usijaribu kutu intimidate, unajaribu kuthreaten nini? Ati unasema ati oh, ati kura zako zikiibiwa ati 2027 ati utafanya nini? Umwagikaji wa damu itakuwa mingi. Ameambiwa jaribu. Na wacha nikuambie, huyu Rigathi Gachagua, wacha nikuambie, anataka kufufua spirit za Mungiki. Mungiki my friend, Mau Mau. Rigathi Gachagua anataka kuzifufua. Na waambia mtajua ya kwamba Wakikuyu waliua wazungu wengi, wabeberu wengi sana. Damu ya Wakikuyu ilimwagika nyingi sana wakijaribu kupigania ukombozi. Na sasa hivi juu ukombozi imenyang'anywa na trick, lazima wafanye juu chini uongozi warudie. Sisi letu tu ni kuangalia, kwa sababu sisi tuliambiwa Waluya ni wajinga, wakina Mudavadi ni wajinga, mjinga mwenye hata hajielewi. Mtu ako tu ati oh 30%. 30% gani tangu hao watu wachukue hiki uongozi? Ni nini wametufanyia kazi? Ni nini kazi gani wametufanyia? Hawa ni watu wenye walidanganya Wakenya tu ili wajitajirishe na watoto wao. Unakuta bibi ya Mudavadi ako na kazi mzuri, watoto wake wako na kazi kwa serikali. Mudavadi wakiwa sijui na kina spika wa bunge Wetangula wakitaka kwenda mahali popote ng'ambo Italy kwenda kuzika Pope, wanaenda tu, pesa ziko mingi. Lakini Wakenya my friend wanateseka. Huyu mwanaume Ruto akai ni kama mwanaume mwenye alizaliwa na maskini. Huyu mtu anakaa ni kama kiongozi wa devil worshiper, ni mtu na ambaye ani like anaabudu shetani. He don't care. Hajali chochote kuhusu maisha ya Wakenya. So ni uchungu sana, ni uchungu sana guys, nimeongea mambo mengi sana, lakini kwa sasa mimi kama Jackson ninaweza tu nikasema guys, wacheni maoni yenu hapo hivyo kwa comment section, mniambie kuhusiana na hiki kifo cha huyu Reverend mwenye aliuliwa na mwili yake ikatupwa kwa highway Kikopey 50 meters karibu na kanisa yenye uwanga anahubiri, na gari yake yenye alikuwa anaendesha kwa jina Subaru Forester imepotea, imeenda, wenye walimuua haijulikani hiyo gari ilitupwa wapi, haijaonekana mpaka saa hii. Na kesi kama hizi ndizo uwananga mnaona zinapoteleanga tu namna hiyo. Kesi kama hii justice haitaipatikana kwa sababu inahusu mtu mkubwa kiserikali.
Thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Let us meet there on the comment section. Muniambie maoni yenyu. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.